Kwa jina naitwa Ernest Mwasalwiba, Dr. Ernest Mwasalwiba, mkurugenzi wa huduma kwa jamii. Kwa wakaguzi kwa kifupi, hawa ndio nawaita kila kitu. Wakaguzi katika lengo lao ambao wameanzishwa ni kwa ajili ya kukagua na kutoa uhakika kwamba mifumo ya udhibiti wa ndani pamoja na mifumo ya management ya viashiria hatarishi inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tukizungumza kwamba wahasibu wafuate taratibu, tukizungumza halmashauri ziweke taratibu za fedha vizuri pamoja na udhibiti wa ndani mzuri, wakaguzi wa ndani ndio wanatoa uhakika kwamba hicho kilichowekwa kinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo wanapoingia kwenye mafunzo kama haya, na hasa wanapojua majukumu yao na kupata mbinu mpya zaidi za kufanya kazi, kwa tuna uhakika kwamba hata huduma kwa jamii zitakuwa vizuri, kwa sababu hamna ubadhirifu au hata upotevu au viashiria tunavyozungumza kwa jinsi yoyote ile kwamba vitaharibika. Kwa hiyo wakaguzi nao wana jukumu kubwa sana katika hilo la sasa kutupa uhakika kwamba mambo yanaendelea vizuri. TAA nafikiri wamefanya kazi kubwa sana, na nafikiri ni jambo moja ambalo katika taasisi mbalimbali au katika jumuiya za kitaaluma ni sasa kuingiza hizi topic zilizoingiza hapa. Nimeona mchanganyiko wa mada za manunuzi, za thamani ya fedha, na imekuja udhibiti na viashiria hatarishi. Nafikiri limekuwa vizuri sana, na nachokiona sasa hizi ambacho tunaweza tukaenda, serikali imekuwa ikiadapt mifumo mingi ya elektroniki. Swala la fedha, la udhibiti pamoja na uhasibu, sasa tunaenda kutoka kwenye makaratasi tumeingia moja kwa moja katika mifumo mbalimbali. Kuna kimoja cha kuleta sasa mada ambazo zimeendana na mabadiliko hayo ndani ya taasisi za umma. Kwa mfano kuna MUSE, kuna saizi tunanunua pia TANEPS, kuna mifumo mbalimbali. Ikiingia sasa mada zile za moto ambazo actually ndizo ambako serikali inafanyia kazi, na ikawa zaidi badala ya paper oriented, ikawa ni kitu ambacho angalau kama pia workshop ya kuwafundisha nini ya kufanya nao kazi. Kwa wahasibu wetu wanakuwa wapitwi na wakati, wanakuwa wanaenda na wakati, na pia wanatuletea huduma ambayo angalau tungetarajia katika mazingira yaliyobadilika ya elektroniki. Kwa hiyo baadaye kama kutakuongeza focus zaidi iendane katika mifumo mipya ambayo inachukuliwa ndani ya taasisi za umma, hasa halmashauri huko waliko.